Haya, jamani, karibuni tena.
Asante.
Madamu Epi, wewe ni mteja wetu.
Ndio.
Ehe, dada Selina na wewe ni mteja wetu pia. Ni dada yetu. Nakumbuka content yako ya kwanza ilikuwa nzuri sana, tukaongea hapo, ukanipa matumaini kama yote, yani kwamba unaenda kupambana. Sasa umekaa kazini wiki tatu eh?
Ndio.
Ni wiki tatu. Haya, leo umerudi. Bosi, hebu tuanze na wewe, maana wewe ndio umemrudisha dada.
Mm.
Dada yetu ana shida gani, changamoto gani? Hii ndio sehemu ya kupeana feedback na wengine kujifunza jamani, kama tunavyofanyaga zile semina. Tena wewe umekuwa ni bosi wa mfano sana, umekuwa unatusapoti sana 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 sana, kwa maana unapokuja kwenye zile semina za kila mwezi, mambo ambayo tunazungumzia, nafikiri wewe mwenyewe umeona ni mambo ambayo yanatusaidia kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Ndio.
Wadada wanatafuta mitaji, lakini na mabosi nao mnahitaji wasaidizi wa kuwasaidia ili muweze kwenda kwenye biashara zenu.
Kabisa.
Lakini sasa pale ambapo mna clash, pale ambapo mambo yanakuwa hayaendi, ndio hayo yanayoturudisha hapa.
Mm.
Si tungependa yani watu mkishakutana hapa, mnaenda kila mtu anatimiza lengo lake.
Mm.
We unapata mfanyakazi mzuri, dada anapata mtaji wake.
Kabisa.
Yani anakufanyia kazi zako vizuri vile unavyotaka, na yeye apate kipato chake, mwisho wa siku apate atimize yale malengo, kwa sababu wengi wanakuja hapa wanatafuta mitaji.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Si ndio Selina?
Mm.
Ndio.
Haya, sasa tunaporudi hapa wiki tatu, na tunasemaga mwezi wa kwanza ule ni mwezi kidogo wa kuweza kuvumiliana na kila mmoja kuelewa mwenzake anataka nini, lakini zaidi sana wewe ambaye unahitaji kazi kuweza kufika pale na kujua bosi wako anataka ufanye kitu gani.
Mm.
Si ndio jamani? Si ndio mkataba wetu unavyosema kwamba tunakuja hapa kwenda kuwahudumia hawa mabosi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi kubwa mwezi wa kwanza huwa tunapenda kuwaambia mabosi, hebu kuwa mvumilivu uweze kwenda na dada, yani dada aweze kuzoea mazingira, kusoma mazingira na kujua wewe unataka nini. Kwa hiyo labda niseme huo ni ufunguzi. Sasa tupate feedback. Bosi, umemrudisha dada Selina, shida iko wapi?
Shida ya Selina, hataki kuelekezwa. Anataka kufanya yeye kile anachokitaka yeye ndo anataka afanye. Hataki kumsikiliza bosi anataka kitu gani. Hiyo ndio shida yake kubwa. Na matumizi ya simu. Haweki simu yake hata dakika 5 pembeni. Hiyo ndio shida yake.
Hiyo ndio shida yake kubwa.
Mm.
Labda tukienda ndani kidogo, ukisema hasikilizi maelekezo, labda ni maelekezo gani ambayo ulimpatia alafu hakutaka kuyafuata?
Yeye kwa mfano hata kapeti ya sebleni hataki kuinua. Anakwambia kwa nini tuinue?
Anakuambia kwa nini tuinue?
Kwa nini tuinue?
Yaani wewe unamwambia inua.
Inua. Kwa nini tuinue? Na mimi naona huku chini hakuna uchafu, kwa nini tuinue?
Yeye anaona hakuna uchafu.
Anakuhoji kwa nini tuinue na mimi naona hakuna uchafu. Na wakati wewe unataka akusafishie unavyotaka wewe.
Dada.
Anakuambia mimi siinui. Kwa sababu hakuna uchafu, hakuna ulazima wa kuinua.
Okay. Anakuambia hivyo?
Mm.
Haya, Selina, twende kazi. Umesikia bosi wako? Vipi?
Ndio.
Ehe. Sasa wewe umeenda pale kazini unatarajia kufanya nini? Kwa nini una bosi wako anasema hupendi kuelekezwa na hutaki kufanya vile anavyotaka yeye? Why? Kwa nini?
Tukiongelea kwenye hilo swala la usafi, yaani pale unapoanza usafi, si inajulikana kwamba utaanza kufutafuta panapotakiwa kufutwa, afu baada ya hapo utaanza na kudeki chini. Hayo makapeti ni kwamba ni kila siku yatolewe nje. Kila siku.
Ndio.
Yaani hiyo ni kila siku. Nyumba yake kweli ni safi, usimuone hivyo, ni msafi sana. Yaani ni msafi kiukweli.
Ila wewe sasa ni mchafu sana.
Hapana.
Mmekutana, bosi msafi sana, dada mchafu sana.
Ni sawa. Sijamaanisha hivyo.
Okay.
Ila tu ni msafi kwamba hayo makapeti kila siku ilikuwa tu mimi nilikuwa nimeona tu. So kwamba yani yeye anavyosema kwamba mi sitaki kuinua, yani sipendi hivyo kuinua. Ila tu mimi nilikuwa nimemaanisha kwa nini tunafanya kila siku kutoa makapeti? Yani ndo nilikuwa tu.
Si ndio nyumbani kwake? Si ndio nyumbani kwake anavyopenda, mpaka unakuta pasafi vile. Umeona ulivyopasifia? Mpaka unakuta pasafi namna hiyo, ukasema he, usimuone hivi ni msafi. Maana yake ule usafi umefanyiwa kazi. Yaani hiyo ndio shughuli yenyewe sasa, kwamba kila siku lazima unyanyue makapeti, uyatoe nje, udeki, uyakung'ute, uyarudishe. Ndio maana nyumba yake ukaikuta safi kama ulivyoikuta. Sasa na amekuja anataka dada ambaye ataendeleza kufanya huo usafi.
Wewe sasa umefika hapo unamwambia kwa nini? Kwanza yani unapataje yani kwa ujasiri, una ujasiri gani wa kumuoji bosi wako ambaye wewe umeenda nyumbani kwake ili umfanyie kazi zake anazotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Alafu wewe unamuoji, kwa nini haya makapeti tutoe kila siku nje? Kwa maana hiyo sasa pale bosi ni nani? Ni wewe au ni yeye?
Mimi nilijaribu tu kuuliza.
Swali lako lina maana. Swali lako yani ukilitafsiri sasa bosi ni nani? Ni wewe, kwa sababu bosi wako kama ni huyu na unafika nyumbani kwake anakwambia deki pale, fua zile nguo, si ndio? Toa ili carpet. Hata kama unaliona safi, lakini yeye alimradi ndicho anachokitaka, yani ile awe na amani na nyumba yake, aone kila siku dada ametoa makapeti ameyakunguta, hata kama wewe unaona masafi. Tunatoka kwenye nyumba huko nyingine, saa nyingine vijijini kwetu hakuna hata tiles ndani, hakuna hata nini ile simenti ndani. Wengine tunatoka kwenye nyumba za kufagia. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye nyumba ukasema, hey, nimeingia mbinguni au wapi? Yaani nyumba safi kama ulivyoisifia. Mimi sijawahi kufika kwa madam, lakini kwa jinsi ulivyoisifia anaonekana kweli nyumba yake ni safi. Sasa wewe ukifika pale ule usafi unashindwa kujua kwamba kwake yeye, yani siku ikishaisha, hata kama hakuna uchafu ulioingia, yeye anaona chafu. Lazima tena siku ya pili yake usafi ufanyike. Shida yake ni kwamba wewe hukuwa unafuata oda zake. Yaani wewe ulianza kumchallenge, badala ya kwenda pale kumsaidia majukumu yake, wewe ukaanza kumpa changamoto. Yaani kwa nini mimi nifagie hapa? Kwa nini nitoe carpet? Na hicho ndio kikubwa tunachokisema kwa wadada ambao wanakuja kwenye hizi kazi, mko tayari kutumwa? Haya, wewe umegoma kutumwa na bosi wako. Anakuambia toa carpet, unaambia kwa nini tutoe kila siku?
Na hajakuwa mvumilivu. Hajakuwa mvumilivu kwa sababu ni wiki tatu.
Kivipi? Hebu tu.
Wiki tatu, unajua wiki tatu ni mapema sana. Unajua saa nyingine kweli mimi ni msafi, lakini ndani ya wiki tatu angekuwa mvumilivu. Unajua saa nyingine yule mtu unamwambia, ah, mbona leo ndani hakuja kuwa na pilika pilika nyingi, kesho usisafishe. Una uwezo wa kumwambia hivyo, lakini sasa hii imekuwa mapema sana. Yaani ile mapema, mtu ana wiki tatu ameshaanza makapeti, kwa nini tunainua? Mbona huku tunafanya hivi? Mbona hivi? Kwa ameshindwa kuwa hata mvumilivu.
Haya, Celine.
Tatizo lingine ilikuwa ni swala la nguo. Nguo zangu mimi hapa.
Nguo zako wewe zimefanyaje?
Zilikuwa zinatakiwa zifuliwe siku za Jumamosi tu. Sasa nikiangalia nilikaa nimeona tu sio sahihi. Yaani nikae na nguo chafu, yaani nizirundike mpaka siku ya Jumamosi. Yaani kaniambia ni vaa weka, vaa weka, Jumamosi unafua. Tena ni paka nipate muda wangu mimi nifue. Za kwao nafua kila siku, ila za kwangu ndo hivyo. Sasa hiyo nikawa sijaiona iko sawa. Sasa siku moja alikuwa ametoka akakuta mimi nimefua.
Nguo zako.
Nimeanika kwenye kamba. Akauliza, kwa nini hizi nguo ziko hapa kwenye kamba? Leo ni Jumamosi. Nikamwambia hapana. Nikamwambia tu mimi na nguo chache, kukaa mpaka Jumamosi afu kwa siku ndio hivyo unabadilisha nguo mara mbili hazitafika. Basi akaniambia atanitafutia siku nyingine. Nakumbuka alikuwa tumekaa siku moja sebuleni tukawa tunaongea, kumbe alikuwa anarekodi. Basi ndo nikamuuliza inakuaje, kwa nini? Ndo akasema ndo ratiba ya nyumbani kwake ilivyokuwa, ndo hivyo.
Ukauliza nini?
Kwa nini nguo yani inakuwa hivyo Jumamosi za kwangu tu ndo nifue mpaka Jumamosi, yani nataka tu kujua shida nini. Ndo akasema ratiba yake ndo ilivyokaa ni hivyo. Nikamwambia kwangu mimi ni ngumu. Akasema basi za kwangu nifanyaje, nifue kila siku afu za kwake Jumamosi. Bado na mimi nikaa tu sijaelewa, kwa sababu kwani shida inakuwa nini? Kwa nini hivyo masharti?
Masharti, unajua kwenye hii kazi sharti la kwanza ni kwenda kuishi kwa bosi. Si ndio? Hilo si ni sharti? Au sio sharti?
Sharti.
Hizi kazi zetu tunasema kuishi kwa nani? Kwa bosi. Ajira ina masharti. Alimradi yale masharti yasivunje utu wako au yasiende kwenye zile tunazosema ni haki za kibinadamu. Lakini ajira zote zina masharti. Hautaki masharti, fanya biashara zako mwenyewe, anzisha biashara zako. Umeelewa kwenye sharti hapo?
Ndio.
Usiulize, yani mtu yoyote ambaye yuko kwenye ajira asiseme kwa nini masharti. Wewe angalia yale masharti yanakudhuru au ni masharti ambayo yeye ndo anataka kwa sababu anakulipa. Kwa kuwa anakulipa, anataka wewe ufanye yale anayotaka yeye.
Sio unayotaka wewe. Haya, ehe.